To my channel. And also press this bell icon.
Interview mwanamichezo wa Sanga TV, tuendelee kuzungumza michezo. Taarifa ni nyingi kweli kweli mara baada ya Simba kufanya paredi hapo jana kusherehekea ubingwa wao wa CRDB. Wamechanja mbuga kupita Jangwani kuonyesha kombe na kujidai mbele ya Irizar. Nipo na Master Code miongoni mwa watu hatari kweli kweli. Master, mambo vipi?
Niambie kaka.
Mambo yanasonga?
Fresh.
Bila shaka yote.
Bwana Mungu anasaidia. Mungu anasaidia.
Jalamba linaendelea.
Jalamba linaendelea. Tumeona paredi la kiutu uzima. Tumeona Irizar. Ahadi zimetimia.
Sawa. Tumeona paredi la kiutu uzima, tumeona Irizar. Tuanzie na paredi la mnyama Simba. Limetoka airport likachanja mitaa, likapita Jangwani, Msimbazi, Coco Beach. Lakini kufika Jangwani, Simba wamefanya tukio la ajabu. Wao Yanga wanasema tukio la ovyo. Wewe unaamini ni kweli Simba walifanya tukio la ovyo kwenda kuchimba dawa? Wengine wamekwenda kujisaidia haja kubwa, lakini wengine pia wamekwenda kujisaidia haja ndogo pale Jangwani. Wewe kama mshabiki wa Young Africans, Master Code, unaona lipo sawa?
Inategemea na mazingira. Inategemea na mazingira kwa sababu ukiangalia mandhari ya lile eneo ilikuwa ni kama chaka, unaelewa, chaka ambalo tayari lina mfereji na nini, unajua hata maji machafu yote yanapitia katika lile eneo. Kwa hiyo kwa upande wangu kwanza sio siwezi kuwalaumu kwa asilimia 100, lakini pia siwezi kuungana nao. Lakini pale eneo lilivyo na alivyotamka Ahmed Ally, wasema ni eneo la wazi na eneo ambalo tayari lina uchafu mwingi. Kwa hiyo wametembea muda mrefu, unajua kipande kutoka airport mpaka Jangwani pale kipande ni kirefu sana. Watu wanakunywa maji, jua kali, juisi na nini. Kwa hiyo alivyoona eneo lipo wazi, alafu ni chaka poli, lazima wajisaidie. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu kwa upande wangu.
Naomba hapo uanzie kwamba Simba wametoka kipande kirefu kutoka
Wametoka kipande kirefu, wametembea, wamekunywa maji njiani, wamekunywa juisi, soda. Kwa hiyo walikabwa na haja ya kukojoa. Kwa hiyo kama wamekojoa kweli, siwezi kuwalaumu kwa sababu ni eneo la wazi, ni eneo ambalo linaonekana ni la poli, ni eneo ambalo halina dalili yoyote kwamba kuna nyumba ya mtu maeneo haya. Kwa hiyo kwa sababu ni binadamu na walikuwa wamebanwa, sio dhambi kwenda kujistiri pale. Sasa kama kuna mtu analaumu, maybe kungekuwa kuna nyumba ya mtu, mazingira mazuri, kwenda kukojoa inakuwa haileti busara, lakini mazingira yale ndio yamewashawishi watu wa Simba kwenda kukojoa.
Wewe kama mshabiki wa Young Africans, kwa sababu wapo mashabiki wenzako wanalaumu kwamba Simba wamefanya tukio la ovyo sana, unaungana nao kwamba hii alipo kwenye utani wa jadi sasa?
Halipo kwenye utani wa jadi. Kama kungekuwa kuna uwanja, mimi ningewalaumu watu wa Simba. Kungekuwa kuna uwanja pale, mazingira ni rafiki mazuri na nini, au kuna nyumba za watu, ningewalaumu watu wa Simba, kwa nini mmeenda kufanya vitu vya hovyo kwenye eneo la mtu. Lakini eneo linaonekana ni eneo la wazi, na msemaji wao Simba waliwaambia kabisa tukifika maeneo ya Jangwani tutaenda kujisaidia pale. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu wale watu, siwezi kuwalaumu na wala pia siwezi kuwaunga mkono vile vile. Yani mimi niko neutral kwamba kwanza walikuwa na haja, huwezi kumzuia mtu mwenye haja kukojoa, unaelewa? So wamefanya jambo la kibinadamu, wameenda kukojoa, walivyomaliza kukojoa paredi linaendelea, na hakuna haja ya kulaumu kwa sababu mimi naona hata pama paredi ambayo tulikuwa tunafanya sisi kipindi cha nyuma, sisi Yanga tulikuwa tunapita pale klabu ya Simba miaka yote, na Simba hawajawahi kurusha mawe, hawajawahi kuhamaki, hawajawahi kufanya chochote, unaelewa? Inafika hatua mpaka msemaji wetu Ally Kamwe anawadhihaki Simba, wanatengenezea jagi na kuwarushia. Ni dharau za
Yote mashabiki wa Simba walikubali. Hawakufanya vurugu zozote.
Yote watu wa Simba walikubali kwamba bwana ni wakati wao, waache watambe. Na ndio maana kana anarushia majagi, anafanyia vitu kibao vya dhihaka. Watu wa Simba akasema yes, ni wakati wao, waache watambe. Kucheka, kupokezana, unaelewa? Kwa hiyo ilifika stage yao, zamu yao wao, waache watambe, hakuna haja ya kulakasirika, hakuna haja ya Nimeona watu wamerusha mawe pale, watu wamefanya vitu vya ajabu vingi.
Jana amerusha mawe.
Anajua mimi nilichogundua, watu sisi wa Yanga wengi hatuwezi utani.
Mashabiki
wa Yanga wengi hatuwezi utani kwa sababu Simba na Yanga ni timu ambazo zimetengenezwa kwenye hayo mazingira ya utani wa jadi, unaelewa? Utani wa jadi hauna engo kwamba mtu atakutania kwenye engo gani. Kwa hiyo lazima ukubali. Mimi nikizungumza hivi ukweli, kuna baadhi ya mashabiki wanakuja wananiataki, wananitukana, matusi makubwa makubwa, wananiona kama mamluki, lakini nazungumza ukweli. Siwezi kukasirika kwa sababu ni masuala ya utani, unaelewa? Kwa hiyo hata hawa Simba walivyoenda kujistiri pale kukojoa, hawa pia wasingekasirika kwa sababu hata wa Yanga pia washa kufanya matokeo kama hayo. Wameenda pale kwenye klabu ya Simba, wamerusha machupa pale, wamerusha majagi na wamewadhihaki kwa hali ya juu, unaelewa? Wakati mwingine anatembea mpaka na mshabiki mwingine wa Simba Wanatembea naye kwenye lile gari, anawaambia kabisa, nyie hamjawahi kushika kombe, nimeshika mimi. Ni namna gani? Yani ni dharau za hali ya juu, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuvumilia tu, yani mpira ni mpira ni mpira, ni swala la burudani, michezo. Kwa hiyo tuvumilie, ni masuala ya kawaida haya, kutaniwa ni masuala ya kawaida. Hakuna haja mtu kutoka kwenye reli na kuanza kupanic.
Sawa, paredi la mnyama Simba kwako limekuwaje? Umeliona ni paredi la namna gani kwanza? Watu walivyofurika ama hawakupiga ile comeback ambayo umepiga nyie Yanga? Yaani ukichukua paredi la Yanga, paredi la Simba, lipi ambalo limefaana sana?
Sio paredi la Yanga na paredi la Simba. Chukua maparedi yote manne tuliochukua mfululizo, waunganishe wale watu wote, uweze kupata idadi ya watu ambao jana wamejitokeza.
Naomba urudie kauli yako. Yaani chukua maparedi ya msimu ambayo yote imefanya msimu
Tumefanya Yanga misimu minne mfululizo tunachukua ubingwa wa ligi kuu, alafu plus yani ziweke pamoja zile paredi zote, alafu chukua watu ambao wamejitokeza jana kwenye paredi la Simba, uangalie wapi walikuwa watu wengi. Simba sio tu masuala ya paredi. Simba wanatufundisha vitu vingi sana. Simba hata kwenye ile tamati ya siku ya wananchi na Simba Day, Simba wao wanajaza sana kuliko hata sisi, unaelewa? Kwa hiyo Simba wanatuongoza kwenye engo nyingi sana, hata kwenye kuingia uwanjani, hata kwenye kufanya vitu vingine vya kimaendeleo, Simba wako mbele zaidi yetu. Kwa hiyo ifike stage hawa jamaa tuwape tu kongole zao, wanatufundisha vitu vingi sana na hakuna haja ya kupiga makelele mengi sana, waonekane kabisa kwamba wamefanya hili, kwamba walijiandaa. Issue ya paredi ya Simba imekuwa kama ghafla, unaelewa? Baada ya mechi ya Simba na Azam kuisha kule Pemba Zanzibar, nadhani kwenye peji ya Simba usiku wakaposti kwamba kutakuwa kuna paredi kesho. Kwa hata kama ulikuwa hauna bando hujaenda kwenye paredi, lakini kama angekuwa wameandaa mapema wangefanya tu kama tulivyofanya sisi Yanga, kwenda kwenye mamedia, ma TV, maredio, kuwaita waandishi wa habari, kuwashawishi watu watoke. Huo mji usingetosha huu. Huu mji usingetosha. Yaani wewe can you imagine Simba wametangaza kwenye peji yao. Ahmed Ally hajapiga makelele, hajatembea na speaker, hajafanya chochote. Lakini bado mji umechafuka, barabara zimefunga, shughuli zilisimama nchi nzima, wanafuatilia matokeo ya Simba. Kwa hiyo huu ndio ule ukubwa wa Simba ambao tunauzungumza kila siku.
Irizar imekuwa kivutio kwenye paredi la Simba.
Ya of course Irizar nayo imekuwa kivutio kikubwa sana kwa sababu ni miongoni mwa magari machache sana ambayo yanatumika Afrika Mashariki, unaelewa. Kwa hiyo watu wengi sana walienda kulitazama Irizar. Nimeona mpaka Mwijaku naye akaenda karibusu kabisa. Kalilamba lile gari lote na ulimi kalizunguka hivi. Kwa hiyo hata Irizar pia imesaidia kuhamasisha lile tukio. So mimi nadhani kuna namna, kuna haja sisi watu wa Yanga tukatafuta karatasi na labda makaunta buku yale, tukaenda kuchukua funzo kwa watu wa Simba wanafanyaje fanyaje.
Ina maana mjifunze.
Tujifunze kwa Simba.
Yaani Yanga mjifunze.
Yanga tujifunze kwa Simba, tujue namna gani wanafanya mpaka wanapatia namna hii. Yeah.
Wanasema walipoishia msimu huu ndipo ambapo wanaanzia msimu kesho.
Yeah, of course, yani hii ilikuwa ni kama anakuja kuwaelekeza watu namna ambavyo mambo yanafanyika.
Msimu ambao unakuja.
Kwa hiyo hata ingetokea maybe lile kombe la NBC lile ingekuwa wamepewa Simba kama kihalali, kama ambavyo tunaangalia kwenye alama, Simba ndo ana alama nyingi kuliko Yanga, japo si Yanga tumepewa. Lakini kama Simba angekabidhiwa lile kombe, wangekuwa ndo mabingwa wa NBC, ile CRDB na Muungano. Oa, sijui nikwambie kitu gani, lakini pangefurika, pangekuwa patoshi na mambo angekuwa tough fulani yani. Kwa hiyo tushukuru tu Mungu, wakubwa wamekuja kutufundisha na tutaendelea kufundishika na tunachukua elimu kwa Simba, sio dhambi.
Wanasema Azam wanahama ligi kwa waamuzi kuwaonea. Mara baada tu ya kufungwa na Simba. Lakini watu wameanzisha hoja kwamba kwa nini walivyofungwa na Yanga hawakutoka hadharani na kusema. Mmiliki wa Azam ametoka hadharani na kusema kwamba hawafanyiwi fair kwenye ligi ya Tanzania.
Hata mimi ile taarifa nimeshangaa sana, yule bosi na yeye. Yule bosi naye sijui tumweke kwenye ngo gani, lakini taarifa yake kidogo inashangaza kwa sababu kufungwa kila timu inafungwa. Na Simba hawajafunga wale kwamba eti labda goli amefunga Chama au Gei au amefunga labda Mpanzu, wamejifunga wenyewe. Kwa hiyo kama kumlaumu la mlaumu aliojifunga. Zile ni mbinu za mwalimu, mwalimu amefanya high pressing, mwalimu ameswitch mipango vizuri, wale wameshindwa kukaba mpaka wakati mwingine iliboka mpaka wachezaji wa Azam wanapiga ngumi uwanjani. Kwa hiyo zile ni kupagawa. Kwa hiyo hakuna haja kuwalaumu Simba wala waamuzi. Mwamuzi alikuwa amechezesha vizuri sana ile game. Tena angekuwepo mwamuzi kama huyu, Kwenye mechi zingine zote, mimi na imani Simba angeongoza kwenye kila mashindano ambayo ameshiriki msimu huu.
Bosi wa Azam ana haki kuongea kauli kwamba wanahama ligi, wanafikiria kuhama ligi.
Hapana, amechemka, ameteleza yule binadamu ameteleza, hawezi kusema vile. Lakini mimi nadhani hata kama akiama atakuwa hajamkomoa mtu kwa sababu bado ligi itaendelea. Azam timu changa sana ambayo imefika miaka hii ya karibuni. Hii ligi yetu ina miaka zaidi ya 89. Azam imekuja miaka hii ya karibu, si miaka 20, si 15 katikati hapa. Unaelewa? Kwa hiyo hata kama akiama bado ligi itaendelea kuwa vile vile, watu wataendelea kufurahi vile vile, hakuna atakayekuwa amemkomoa, tutaendelea kuangalia kwenye TV, mambo yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo hakuna haja ya kutishiana wala hakuna haja ya kuchimbiana mikwala.
Masa, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.